Niwashukuru Watanzania wote kwa niaba ya serikali kwa kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali ambazo tunazichukua kwa niaba ya ustawi wa jamii. Nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, lakini vile vile nchi yetu inaendelea kuwa na maendeleo mbalimbali ambayo ni muhimu kwa wananchi. Lakini kubwa ni kwamba tumeendelea kulipa kodi. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania, na nafikiri juzi tu mlisikia kwamba tumevunja rekodi. Tumevunja rekodi ya dunia kwa Tanzania. Si mnanielewa vizuri eh? Yaani ile ni rekodi ya dunia kwa Tanzania kwamba tangu nchi hii ipate uhuru katika makusanyo ya mwezi hatujawahi kufika kiwango cha trilioni 1.7. Hii ni shukrani kwa Watanzania wenyewe, lakini vile vile ni shukrani kwa viongozi, watendaji ambao walifuatilia. Lakini kwa kweli ni muhimu sana kuwashukuru Watanzania ambao wanaendelea kuiunga mkono serikali. Sasa naomba nianze taarifa yangu kwa masuala mawili matatu ya kimataifa. Swala la kwanza, tunafahamu kwamba hivi juzi nchi yetu imetambulika kimataifa kupitia tuzo ambayo waziri wetu mkuu mstaafu, mwanasiasa mkongwe, mzee Dr. Salim Ahmed Salim aliipata. Ni tuzo ya urafiki, ni medani ya juu sana, ni tuzo ya juu sana inayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, na huyu ni Mwafrika wa kwanza kupata hiyo tuzo. Kwa hiyo ni tuzo kubwa, ni heshima kwa nchi yetu, lakini kwa kizazi chetu ambao historia imetupita kidogo. Hii ni tuzo ambayo inatokana na msimamo, maono na falsafa ya viongozi wa nchi hii kwenye kusimamia na kupigania ukombozi na maslahi mapana ya mataifa mengine na jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo mwaka 71 Tanzania iliongoza bara la Afrika kupigania haki ya ile serikali ya sasa inayoitwa People's Republic of China, serikali au Jamhuri ya Watu wa China, kurejea au kupata haki ya kutambulika kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa sisi wakati huo Dr. Salim akiwa ndio mwakilishi wetu kwenye Umoja wa Mataifa, kama alivyosema pia Waziri Kabudi juzi, alisimamia maono ya taifa. Sasa leo tunapopongezwa ni jambo muhimu sana. Lakini kwa wale ambao hawafahamu, hii tuzo inatokana na azimio namba 2258 la mwezi Oktoba tarehe 25 mwaka 1978. Ndio lilikuwa azimio la Umoja wa Mataifa kuikubali rasmi serikali ya leo tunayoifahamu ya Jamhuri ya Watu wa China kurejea au kupata hadhi kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ni tuzo kwa Dr. Salim kwa juhudi zake, lakini ni tuzo vile vile kwa Watanzania kwa msimamo wetu. Kwa hiyo sote tunapaswa kujivunia. Lakini kwa sababu tunafahamu Dr. Salim kwa sasa ana changamoto za kiafya, tuzo hiyo ilipokewa na mwanae Dr. Mariam Salim na akiwepo balozi wetu Mbelwa Kairuki. Lakini vile vile tuendelee kumwombea mzee wetu afya njema, azidi kuimarika na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu kwa yale makubwa aliyoyafanya kwa nchi. Lakini kwenye ngazi ya kimataifa pia niliona pia tushirikishane jambo ambalo mmelisikia hivi karibuni. Nchi yetu imeongoza kwenye nchi zilizofanyiwa utafiti katika kuondoa umaskini. Kuna ripoti ya Benki ya Dunia ya Septemba 26 imetutaja Tanzania kuwa tumeongoza katika nchi kadhaa ambazo zilitathminiwa na kuangaliwa namna mikakati ya serikali inavyosaidia kuondoa umaskini. Lakini ripoti hii ambayo mnaiona hapo pia inatilia nguvu au ina corroborate ripoti nyingine ya Benki ya Dunia iliyotolewa Julai mwaka huu ambayo ni Human Capital, the Real Wealth of Nations, ambayo vile vile ilionyesha kwamba Tanzania katika miaka miwili mitatu iliyopita imepunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 34.4 kushuka mpaka asilimia 26. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya kujivunia kwamba jitihada zetu katika kuwekeza kwenye sekta mbalimbali za kijamii, kiuchumi kwa kweli zinaonyesha mafanikio. Lakini nisisitize kwamba hatujamaliza, hatuwezi kusema tumefika mwisho. Kwa hiyo serikali kwenye juhudi za kuondoa umaskini nchini haitabweteka, itaendelea kufanya juhudi Na jitihada ambazo ni muhimu kwa Watanzania ili sasa umaskini tufike hatua kabisa ikiwezekana tuondoe, tuwe na taifa la watu wenye ustawi wa kiwango cha juu. Kwa hiyo hizi ni ripoti lazima tutambue wenzetu wanapotutambua, lakini vile vile tutambue kwamba safari bado ni ndefu. Sasa baada ya bashraf hiyo ambayo imehusu zaidi masuala ya kimataifa, turejee nchini ambapo kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli takriban mwezi mmoja ujao serikali yake ya awamu ya 5 itatimiza miaka 4 ya uwepo madarakani. Nafikiri kwenye kipindi cha miaka 4 tutakuja kujadiliana zaidi nini kinachoendelea katika utekelezaji kwa upana. Na siku zote nia njema huishia kwenye njia njema. Kwa hiyo hapo tunawaonyesha baadhi ya meli ambazo, kwa mfano hii meli ya AS Christiana inapakia, ina kontena 1000 na zaidi ambazo zitachukua korosho na iko bandari ya Mtwara inamalizia. Ni meli kubwa ya kisasa, na kwa Mwenyezi Mungu alivyotujalia kwa kweli kuwa na neema ya bandari mbalimbali, mizigo hiyo kufikia Oktoba 21 kama tulivyoahidi itakuwa imekamilika kuondolewa. Kama ninavyosema, naendelea kuwasisitiza wakulima, kuwatoa wasiwasi, lakini kuwapa confidence kwamba serikali yao inaendelea kuwa pamoja nao. Wasisikilize maneno ambayo ya watu ambao ni maneno matupu, hayana msaada kwenye maisha yao ya kila siku. Na tumeshatangaza kupitia Waziri wa Kilimo mfumo na utaratibu mpya wa ununuzi wa korosho kwa mwakani. Nafikiri hiyo kwa sasa sio story. Kwa kwenye hili la korosho, nafikiri hiyo inatosha kuthibitishia tu kwamba hatuna changamoto kwamba korosho itaoza itabaki. Hapana, yote imenunuliwa na yote inaondoka kufikia katikati mwa mwezi huu. Labda mwisho nisiwachoshe sana, serikali yetu, moja ya eneo ambalo tumewekeza sana na tumeahidi sana ni kwamba tumekuta madeni mengi ambayo serikali inadaiwa, lakini yako madeni mapya ambayo serikali hii imeyatengeneza katika utaratibu wa kutekeleza majukumu yake. Lakini kubwa ni kwamba tumekuwa tukiahidi kwamba kama kuna wakati ambapo kuidai serikali kunalipa ni sasa. Nasisitiza tena, tumekuwa tukisema kwamba kama kuna wakati mtu utapaswa kujivunia kuidai serikali ni sasa, kwa sababu serikali inalipa madeni. Kwa hiyo niliona pia leo niwape confidence watu wanaoidai serikali kutoka maeneo mbalimbali kwamba tumeendelea, sio tumeanza, tumeendelea kulipa na tunafanya baada ya uhakiki. Hata vyombo vya habari wengine wameniletea wanadai madeni, wengine tumehakiki deni unakuta linaenda karibia zero. Kwa hiyo serikali hii ni makini, uji tu na karatasi unadai utalipwa. Kwa hiyo haya madeni tunayahakiki na tukihakiki tunalipa. Kwa hiyo niwape taarifa tu kwenye miezi mitatu ya mwaka huu wa fedha kuanzia Julai mpaka sasa Septemba imekwisha. Tumeanza kwenye mwezi Oktoba ambao ni kota ya pili au robo ya pili ya serikali. Tumelipa, tumeshalipa na zimekwenda na zimepokewa. Sio kwamba ziko kwenye mchakato, hapana. Tumeshalipa bilioni 85.72 kwa watu mbalimbali ambao wanaidai serikali. Kati ya hizo bilioni 50 zimekwenda kulipa madeni kwenye mifuko ya jamii kwa ajili ya wafanyakazi ambao walikuwa malimbikizo ya pension yako nyuma, tumelipa. Lakini kuna bilioni 22 zimekwenda kwa madai ya watumishi wa umma. Kuna watumishi wa umma nao wanadai, aidha mwingine anastaafu anakuta michango yake ilikuwa haipo kwenye kiwango kile cha kulipwa. Kwa hiyo kwenye hizi bilioni 22 zitawahusu wastaafu 3019 ambao wamestaafu na wanahitaji kulipwa kiinua mgongo. Zimeshakwenda na watalipwa hela zao au wameshalipwa. Lakini kwenye hizo bilioni 22 kuna kiasi pia kinahusu watumishi. Watumishi 1435 walikuwa na madai mbalimbali, aidha alipanda daraja, mshahara ukachelewa miezi miwili mitatu kuja kwenye daraja alilopanda, au mwingine aliajiriwa Unajua kwenye taratibu za ajira unaweza ukaanza ajira ukawa hujaingia kwenye mifumo ukakaa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo tumelipa hizi fedha bilioni 22 kwa wastaafu, zitahusu kiinua mgongo, lakini zitahusu pia watumishi wa umma wenye salary arrears, malimbikizo ya mishahara. Lakini kuna bilioni 10 inaenda kwa watoa huduma mbalimbali na kuna bilioni 2 kwa wahandisi washauri kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo mwisho niseme tu kwamba kama kawaida serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iliposema hapa kazi tu, inawezekana wengi wetu hatukuelewa. Machache tuliyoyaona leo ni sehemu ya utekelezaji wa falsafa ya hapa kazi, na kazi kubwa inaendelea. Kwenye mwezi mmoja ujao tutakuwa na mkutano muhimu sana hapa hapa kuhusu miaka 4 ya serikali. Tutapita karibu kwenye kila sekta kuona mambo makubwa ya kihistoria na ya kimageuzi ambayo yamefanyika. Haya ni muktasari tu kwenu na kwa Watanzania kuona kwamba tumefikia wapi. Nawashukuru sana. Tuendelee kuiunga mkono serikali na kupitia kwenu tuendelee kuhamasisha Watanzania waendelee kuenzi amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Asanteni sana. Kama tumeelewana nitashukuru sana, sababu hii taarifa pia mtapewa na tumekuwa tukiproject hapo, lakini kama kuna swala ambalo mnadhani ni muhimu pia kwa muktadha huu lifafanuliwe, naweza kuruhusu maswali machache, lakini ni wataarifu tu kwamba punde baada ya mimi kumaliza hapa atakuja waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ana taarifa muhimu ya kutoa kwenye sekta ya afya na masuala mengine yanayozunguka sekta ya afya. Kwa hiyo kama yapo masuala yanayohusu sekta ya afya nitaomba miyahifadhi na muwe wavumilivu, mwenyewe atakuja hapa wa sekta ili aweze kuyajibu. Asanteni sana.